Sana mtazamaji wa Mashi TV, hapa ni maeneo ya sehemu ambayo wananchi ambao wanasema wao ni timu ya wananchi huwa wanaangalia pale timu yao inapokuwa uwanjani, na kesho ndiyo kesho, wanasema ni kivumbi na jasho. Tarehe 23 mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, Young Africans dhidi ya Azam FC. Jina hili ama mechi hii imepewa jina ya Mzizima Dabi kutoka Kariakoo Dabi, lakini pia mechi hii ni Mzizima Dabi, Young Africans dhidi ya Azam FC. Nimekuja kuzungumza na mashabiki, wana lipi la kuzungumza kuelekea mechi ya kesho majira ya saa 12 na nusu za jioni ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Mechi hii ilitakiwa kuchezeka katika uwanja wa Azam Complex, lakini kesho mechi hii inachezeka ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Naenda kuzungumza, je, maboresho ama mabadiliko ya ratiba mechi hiyo kuchezeshwa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa wameipokea vipi? Karibu sana. Mimi ni Thomas na mchezo wako Aliwatan Super Defender, kuzungumza ripota wa Mashi TV official mtamsanaji. Mzee, kwema?
Mimi nashukuru Mungu.
Kwa majina nakuita nani kwanza?
Kwa majina naitwa Ahmada Bakari Sabunwe, mwanachama hai wa Yanga Sports Club, niliye na matumaini makubwa na timu yangu. Kwanza nashukuru, nikianza kutoa shukrani zangu kwenye uongozi wa nchi kwa kuweza kufanya maboresho ya kutosha kwenye uwanja wetu. Pia niseme ni heshima pekee kwa TFF baada ya maboresho kwa ligi ya NBC kuanzia na Yanga kama mwenyeji, yale maboresho kuyazindua sisi ni furaha na tutaitendea haki maboresho hayo. Mechi ya kesho sio mechi nyepesi, lakini miaka ya nyuma ndo Azam walitaka kujionesha nao ni wakubwa kwa Yanga.
Na amesema safari hii kwa vyovyote vile, kwa namna yoyote amchomoki.
Wanawake ya kuongea, lakini Yanga ni babu yake na Azam. Sasa mjukuu kutamba kwa babu yake ni kitu cha kawaida. Mchezaji wao ni mmoja tu, huyo Dube naye ana timu yake moja tu. Yeye akiingia anajua na goli lake, lakini sio kwa Yanga tena. Hayo yamekwisha. Babu alijaribu kumuonesha mjukuu wake kama naye anaweza akasimama. Wakatoka toka kushindana, leo wanafungana sare nao wakajiona wakubwa kama babu yao. Tukamwambia ngoja tuwaoneshe ukubwa wetu. Basi kuanzia hapo mpaka leo wanatafutana tu. Saizi wamekimbia nchi, wako Zanzibar, mara tutasikia Malawi.
Wameenda Zanzibar.
Wameenda Zanzibar.
Kufanya nini sasa?
Wanajua wao wanahangaika tu, lakini shughuli iko Dar es Salaam, wamekimbia Zanzibar. Uwanja hauhami.
Au ndio wanasema nje ya uwanja.
Uwanja hauhami, nje ya uwanja wanajipoteza wao tu. Dube hana kazi pale.
Lakini Sopu pia anasema safari hii pia Dube Digiara ana kiporo naye.
Kwanza nashukuru kwa kusikia Sopu. Sopu ni jina la kigeni. Kwa lugha yetu sisi ya asili ile ni sabuni tu. So nafikiri kazi aliyopewa ile ya fainali ya FA, jina lake likaonekana na watu wakamkimbilia wakijua wamepata lulu.
Wafunga.
Waangalie mwendelezo. Analipi tena mbele ya Yanga kila wanapokutana Yanga. Wamekuwa na mhamaniko mkubwa na wengine wameanza kusema hawana furaha pale, wengine wanajua kitakachotokea kesho ni nini. Hivi mpaka wa viongozi wote wa hiyo timu ya Azam hawana amani na Yanga kwa siku ya kesho. Wanajua adhabu iko pale pale. Na hiyo yani wao ni fimbo ya babu tu. Siku zote babu anajichukulia fimbo yake, safari inaendelea, iwe sokoni iwe wapi, shughuli ni hiyo hiyo tu.
Oh, kesho
Kipigo tu, hamna mjadala, ni kipigo tu. Kipigo tu. Asante.
bwana, bado nimekuambia tupo maeneo ya huku Mzinga, tumekuja kuzungumza na mashabiki wa Young Africans, lakini pia wapo na majirani zao ambao wamewaalika ni Simba, lakini pia wapo mashabiki wa Azam FC. Mzee, kwema?
Kwema kabisa mambo.
Ukita nani?
Sasa mimi naenda kwa jina la Mohamed Skuzi, ni shabiki kidakidaki wa Yanga.
FC. Sawa. Kesho kwa rekodi takwimu, mechi 6 za mwisho mmeshinda, 5 ya mwisho mechi moja mmetoka sare. Pengine kesho sasa mchezo unautazamaje?
Kwa mchezo wa kesho kwanza tunaenda tukiwa na takwimu nzuri na kubwa ya performance ya wachezaji wetu wanapokuwa uwanjani bado inaonyesha shuki. Sasa hofu na tahadhari kwa sababu performance ambayo Yanga imeionyesha kwa mchezaji mmoja mmoja inaonekana, na wachezaji wetu wamekuwa na kiwango bora muda wote. Hata ukiangalia wakiwa uwanjani unaona zile fullback zetu za pembeni bado kiwango chake kipo maintain. Lakini pia kingine tunachojivunia, hata wao wakizurura, wazurure popote wanapoenda, Yanga na kikosi kipana, wao wanazurura tu wenyewe, wanakuambia ukienda hauvuki maji.
Zurura.
Alafu kikubwa unaenda kumshika nani? Yanga kikosi chake kipana. Leo utaenda kumkamata Yao Kouassi, kuna Kibwana Shomari. Huwezi ukaenda kutengeneza kikosi kizima, utatafuta mmoja. Sasa sisi tuna uwezo wa kuweka huyu huyu na shughuli bado ikawa ile ile. Umeona? Na mfumo tunaoenda nao sasa hivi kwamba yoyote yule anaweza kuleta matokeo, sio mfumo wa kwamba namba 9 tumtengeneze, namba ngapi? Hapana. Sisi yoyote, hata Diala anaweza kutoka na mpira huku akaenda kutupa matokeo. Kwa hiyo wao wahangaike tu, lakini sisi siku ya kesho tunakuhakikishia zile sasa formulation zetu za goli 5-5 zinarudi upya kesho hiyo kwa Mkapa.
Kesho kwa Mkapa.
Ile atoki mtu tunaenda kuionyesha sisi. Maboresho ya uwanja tunasubiri timu imalize leo, sisi tunaenda kufanya shughuli yetu kesho.
Mmesema kwamba kesho mnakwenda kuzindua uwanja, kwamba mnatoka kwa furaha kwa sababu wenzenu wamecheza jana, wamezindua uwanja lakini watu hawajatoka na furaha.
Sawa sawa. Au unaona wenzetu wakicheza wenyewe sasa hivi wana faida moja, wanakuambia matokeo yako matatu: kufungwa, kutoa sare na kushinda. Lakini sisi tunaongeza tokeo la 4. Hayo matatu tunayaacha, kuna burudani ya mpira. Ile burudani huwezi kuipata sehemu yoyote. Wao wamebaki na vitu vitatu, lakini Yanga kama Yanga tuna kipengele cha ambacho kinasema ni burudani ya mpira. Yanga hakuna timu nyingine Plaza. Yaani unaangalia hata uwanjani EF wenyewe wanashangilia wameshinda, lakini shughuli waliona.
Kwa tuseme sasa dawa akija kazi wanayo.
Da wakija tunaonyesha shughuli mbili tu kesho zitatupeleka. Hatutaki sare, hatutaki kufungwa. Tunaonyesha burudani ya mpira, lakini pia na ushindi lazima.
Shukuru sana.
Sana.
Yes, bana, hayo ni maoni pia mashabiki wa wote wa Young Africans wameweza kutoa mtazamo wao. Bado tupo maeneo ya Mzinga huku mmoja kuzungumza na mashabiki wa Young Africans. Kiongozi, heshima yako.
Salama, vipi hali?
Kwa majina nakuita nani?
Mimi naitwa Ramadhani Mtipa. Ni mshabiki na mwanachama wa Young African.
Young Africans. Kesho tarehe 23 Mzizima Dabi. Vikosi kwa kusema kwa maana timu zote mbili mna kikosi kizuri, msajili mnaofanya, lakini pia na Azam FC wana kikosi ambacho unasema na wao wamesajili kikweli kweli. Kuna wachezaji ambao walikuwepo Young Africans wapo Azam, lakini pia kuna wachezaji ambao walikuwepo Azam sasa hivi wako Young Africans. Pengine sasa mchezo wa kesho unaenda kuamuliwa sehemu gani?
Mimi kwanza, la kwanza kabisa kwanza niwashukuru kwanza Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia kwa kile alichokifanya kwenye uwanja wetu wa taifa wa Benjamin Mkapa kurekebisha kuwa katika mazingira mazuri, na niwashukuru TFF kwa jitihada hizo zilizofanyika pamoja na serikali ya awamu ya sita kuweza kutengeneza uwanja ukawa mzuri. Mimi nikwambie kitu kimoja, sisi Yanga, da Young African, hatuna wasiwasi kabisa na mechi ya kesho. Sababu hatuna wasiwasi na mechi ya kesho, sisi Azam tunaijua vizuri zaidi. Na kuja Faisali kutufanyia fitina fitina, Faisali kwenda huku, tunataka tumuonyeshe kama sisi bora kushinda yeye kuwepo Faisali. Faisali yupo Azam, lakini sisi tunataka tumuonyeshe kama sisi tuko bora na tuna kikosi kipana. Maana yake tunataka kuweka mwendelezo wa ngao ya hisani. Maana ngao ya hisani mara ya kwanza tulimpiga goli 2 pale. Alijitahidi kuzuia zuia mpaka dakika 80 na kitu, tukamweka la kwanza, tukamweka la pili. Tunataka tumuonyeshe kama sisi ni wakubwa kuliko yeye. Kesho tunamfunga tena. Na mbele ya Faisali na wachezaji wake anawategemea. Wale kina Akaminko ni rafu tu, hamna mpira pale.
Niambia jinsi ya Mkamiko. Kwa unataka kuniambia katika mechi ya kesho bato ya Khalid Aucho na James Akaminko anaizima?
Unamzungumziaje dokta?
Sisi tunataka tujue sasa kwa sababu
Yaani Akaminko unaweza ukamfananisha na dokta? Jinsi mpira unaochezwa pale. Ile baba ni injini ya Yanga Afrika, ni injini. Ile ni injini yenyewe. Akishika mpira yeye unajua kabisa hii pasi inakwenda sehemu husika na haiguswi. Kila pasi inafika. Kwa sisi tuna uhakika asilimia kubwa kikosi tulichokuwa nacho Yanga Afrika, tuna uhakika 100% Azam kesho anapotea. Sio chini ya goli 2 na kuendelea.
mbili
Na kuendelea. Yaani hizo mbili nimekuambia, lakini na kuendelea. Akiingia kwenye mfumo yatakuwa KMC, yatakuwa JKT Tanzania. Kama uamini fika kesho uwanjani afu uone kinachokuja kumkuta Azam.
kwamba mwenendo ule wa 5G inaweza karudia kesho.
Inarudi, inarudi, inarudi. Na bado ni mwendelezo uko vile vile. Wanapiga kelele sana na EF. Kuna mistake ndogo ndogo zinatokea tu ambazo EF anajitahidi kuziweza, lakini mpira hachezi. Mpira tunacheza sisi asilimia nyingi kuliko yeye. Kwa hiyo sisi kwanza burudani tunayo, mpira tunajua, kikosi kipo. Hebu niambie kwanza, kuna mtu pale wa kuweza kwenda kumzuia Zizu? Pacome.
Hapo Azam wana kikosi kipana.
Nani? Nani? Anaweza kwenda kumzuia Pacome? Nani anaweza kwenda kumzuia nani? Yao yao. Pale kwao Dube.
Dube sasa tunamkabidhi huyo tu Baka, anatembea naye tu, haendi kokote. Shule yenyewe inaishia hapo hapo. Sawa. Kwa sisi tuna uhakika 100%. Kesho mechi sisi imeisha. Yaani mechi imeisha toka walivyokuwa wameharibu ratiba Jumapili. Leo tunafurahia. Imepelekwa Jumatatu. Sisi tuna uhakika wa 100% kwamba Azam wanakufa kesho na mchezaji wao ni mmoja tu anamtegemea. Yule anakuwa kumuita sabuni yule. Yule kumuita sabuni yule. Yule kuna vitu waga anapewaga pewaga.
Gani sasa hivi?
Eh?
Gani?
Sivyo yao nje ya uwanja. Ndio anaonekana mechi ya Yanga anaonekana kwamba anaonekana na ng'ara, lakini hamna kitu. Mwendelezo ukiachana mechi ya Yanga, wewe niambie Sopo anafanya kitu gani?
Taifa ameitwa lakini pia
Kuitwa timu ya taifa anaweza kuna viungo labda vimepelea wakaitwa kuonekana unafaa kwenye kiungo kile. Lakini wewe niambie yule Sopu yule anakuja kuzunguka kwa nani pale? Kwa sababu kikosi kimebadilika sasa hivi. Kikosi hiki kimebadilika. Kama ulikiona kikosi alichocheza yeye katika kombe la FA akafunga hat-trick. Kaja katika ngao ya jamii kakutana na kikosi gani? Wewe ulimuona Sopo? Ulimuona Faisali? Ulimuona Akamiko? Akamiko anacheza rafu tu. Wote walipoteana. Sasa kama unataka kuhakikisha hilo, usubiri kesho uangalie hizo dakika 15 za mwanzo tu, alafu uniambie kama Faisali anaonekana mle ndani, nani ataonekana? Atajitutumua, maana anajitutumua jifanye mechi timu anaibeba, lakini huwezi kuibeba timu kwenye Yanga hakuna. Pale Yanga Faisali ulimuona naiva sana kwa sababu kulikuwa kuna watu wanamsaidia Faisali. Lakini kule yuko peke yake, kuna nani tena anaweza kumsaidia? Kwa kikosi cha Yanga sasa hivi kiko kamili na ushindi tunapata. Wanasema kwamba kaondoka Mayele, sisi hatutegemei sasa hivi mtu mmoja.
yote tu afunge.
Kaondoka Mayele, mfumo umebadilika. Sasa hivi yote atakaye kwenye njia tabeki anakuja kufunga goli.
Kipa.
Kwa sisi tuna uhakika 100% kesho Azam tunampoteza mapema tu. Na hili lishike, utakuja kunirudia tena, utakuta ulisema kiongozi wangu kweli si kweli. Tunamfunga. Asante sana.
Yes, bana mtazamaji wa Mashi TV, hizo ni tambo za mashabiki wa Young Africans, lakini nikwambia bado tupo maeneo ya Mzinga huku kuja kuzungumza hasa zaidi kuelekea mechi ya kesho Mzizima Dabi saa 12:30 Yanga dhidi ya Azam FC.